Maduda wenu Isa. Ah. Eh, ujamani vituko tupu. Hey. Oh, oh. Daisa wewe ungekuwa mbuzi tungekula nyama Isa. Tatizo nini? Ba zote unazijua, ladha ya pombe zote unazijua, Isa pisi zote una namba zao, iwe hostel iwe lonji, wewe upo ndani nyama zilomfana ye.
Awe hot kwenye zoni yake. Bro, kama kawa, nipe tano.
Yeah, naam, naam. Kama kawa ndugu yangu. Kama fresh kabisa.
E bwana, mara ya kwanza nakuona nikasema Bigi ataweza?
Eh. Ah, hatari sana, hatari, hatari.
Mwinyi Mkuu, una AK nyingine au anakutambua kama Mwinyi Mkuu peke yake?
Niambie ndugu yangu. Mimi jina langu Mwinyi Mkuu.
Ndio.
Mwanzoni kipindi naanza muziki nilipewa jina na bosi wangu mmoja, lakini still bado watu walikuwa wananiita bado na jina la Mwinyi Mkuu. Yaani jina la Mwinyi Mkuu limeonekana kama jina fulani lina karama fulani hivi, yes.
Mwinyi Mkuu, sawa sawa.
Kwa hiyo likabaki hivyo hivyo Mwinyi Mkuu ndio jina langu. Yeah.
Eh, bwana unaimba.
Nashukuru Mungu, nashukuru kidogo sio sana.
Ah. Eh.
Kidogo tu.
Sawa.
Ndio.
Unaimba kila aina ya muziki, unafanya kila kitu.
Yeah.
Mimi nimeshaanza kukufuatilia kutoka muda mrefu.
Yeah. Yeah, ndio.
Na muziki wako wewe unaweza kujitegemea. Ndio maana leo nikasema bwana Mwinyi njoo na wapigaji tu upige peke yako.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hii umeipractice kwa muda gani mpaka ukaweza kufikia kwa level hii?
Nakumbuka mwanzoni nilivyokuwa kwenye bendi tulikuwa nilikuwa kiongozi wa bendi. Nakumbuka nilivyokuwa kiongozi wa bendi, siku moja tulienda kupiga show sehemu fulani, mimi huwaga napenda sana kuwahi, na hata ndio maana kwenye interview nimefika mapema sana.
Mapema kabisa.
Ni mtu ambaye napenda sana kwenda na muda. Yaani ukiniambia saa 2 basi mimi saa 1 nakuwa nipo sehemu ya tukio. Sasa nakumbuka tumeahidiana na wanamuziki tufike saa 12 kamili. Wanamuziki mpaka saa 2 hawajaja. Mpaka saa 3 hawajaja. Saa 3 ndo wanaingia.
Ndio.
Kaambia nyie kaeni pale, hii show mimi naimaliza.
Napiga mwenyewe.
Nilipiga kuanzia saa 3 mpaka saa 9 usiku. Afu vibe kubwa watu
Ulipiga kuanzia saa 3?
mpaka saa 9 mwenyewe na bendi, yani kama hivi unavyoona.
Kweli.
Nikamwambia nyie kaeni pembeni. Yani nilikuwa nataka kuonyesha tu kwamba hata kama nyie mkipuuzia kuna watu wanaweza kufanya na wakamaliza show. Kwa nikafanya show nikamaliza fresh. Walipomaliza nikamwambia mmejifunza nini? Kuanzia kesho akaanza kuja mapema sasa. Akajua kumbe kiongozi mwenyewe anabutua. Kwa hiyo tukichelewa anabutua, akaanza kuja mapema. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa Mwinyi umeongea hapo, umenikumbusha huko kwa kwenu Zanzibar kulikuwa kuna tuzo za Trace.
Yeah, ndio, ndio.
Ilitokea rumors nyingi sana, rumor mtaani humo kwamba Bongo Flava wametuangusha.
Yeah.
Kwamba kiukweli ule sio uimbaji wa live.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Walitokea watu kutoka mataifa mengine wakabutua vizuri sana.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wewe ile uliipokeaje kama mwanamuziki ambaye unaweza kuimba vizuri sana live?
Mimi kwangu nilipokea kama ni changamoto ambazo tunatakiwa tuzifanyie kazi, hasa wasanii ambao wanaimba Bongo Flava.
Yeah.
Sababu kunaonekana kuna udhaifu huko huo, wasanii wa Bongo Flava ambao wanaimba live ni wachache sana. Wengi wanaogopa live kwa maana ni kitu ambacho sasa sijui kwamba wanaogopa kujifunza, kwa sababu yani mimi nachoamini kwamba hata kama una umri mkubwa bado still unaweza kujifunza. Yani elimu haina mwisho. Sasa mimi naamini wanaweza kujifunza na wanaweza kuweza kufanya vizuri. Yeah.
Unaweza sana mzee wangu.
Yeah, nashukuru Mungu.
Hapo kwenye Bongo Flava wangapi ambao unawakubali kwamba hao wakisimama kwenye live wako vizuri? Tutajie hata vichwa kadhaa.
Yeah, vichwa kuna Mbosso. Mbosso yupo vizuri sana kwenye live akiimba Mbosso.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Ben Pol, namkubali sana kwenye live. Kuna mtu anaitwa Barnaba Classic. Hiyo classic kweli.
Mopao.
Barnaba kwenye live anakuua. Kuna Kiba kwenye live namuona anafanya vizuri sana kwa sababu hiyo, kwa sababu mimi na experience nao, kwa sababu mimi katika msanii, katika msanii ambaye nimepata fursa ya kuwafanyia wasanii wengi sana Bongo Flava backing ni mimi.
Okay.
Mimi nilikuwa THT, mimi nimelelewa THT, Tanzania House of Talent.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi nimelelewa na Mariam Ruge, wasanii wengi walikuwa wakifanya festival zao waga wanakujaga pale kupitiwa na bendi moja ilikuwa inaitwa Odama ambayo ilikuwa chini ya Mangustino na jamaa mmoja anaitwa Gento, Cardinal Gento ndo alikuwa ipo Kongo, yes, yeah, ndo kwa hiyo yule alikuwa mwalimu wangu.
Cardinal Gento yuko Kongo sasa hivi karudi ana bendi kule.
Kwa hiyo ni watu ambao nilikuwa nimeitikia wasanii wengi sana baki wakina Nyota Ndogo au akina Diamond, akina Alikiba. Kwa hiyo experience yoyote nimeipata huko.
Ndio.
Kwa hiyo nawaona, nimekuwa naona watu wakiwa wanaimba live, Alikiba nampiga backing namuona anaimba live. Kwa hiyo Kiba, Mbosso, Ben Pol, Wengi wanaimba live, yes.
Sawa sawa.
Kina Mwasiti kwa wanawake, marehemu Maunda Zorro, kuna dada anaitwa Vumilia, the best sana kwenye nani, kwenye
Ndio. Vumilia. Sawa sawa. Kipindi hicho afu akapotea fulani.
ana nyimbo yake moja Tatizo Maskini hapo anaimba maskini au nini.
Tatizo ni maskini. Yeah.
Wapo wengi ambao wanaweza kuimba live.
Sawa.
Yeah.
Na unajua game sasa hivi imechange sana, na uzuri ni kwamba sasa hivi unachokifanya wewe ndio wanachokifanya wakina Fally Ipupa, Faustin Ipupa Nsimba, Likapra Merveille, Egle fundi sana.
Ndio. Yeah, ni kweli. Fundi kabisa. Huyo fundi sana, Fally Ipupa ni fundi sana.
Ndo anachukua jina lake linakuwa mbele, afu anakuja na wapigaji na waimbaji, anaondoka, anaachia ngoma, anaondoka. Ndo mfumo wa bendi za wenzetu. Yaani wameshaacha zile bendi orchestra watu 30, 40, alafu jina la bendi labda wenge tu wale, lakini pia jina linakuwa lile JB Mpiana, Kofi, yani majina yao yako vile.
Watu 30, yes, yeah. Yeah. Wana vile vijana, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Huku tulikuwa tumechelewa kidogo.
Yeah, ni kweli.
Kuna namna ambavyo wasanii wetu wana retire au wanastaafu kabla ya muziki haujaisha.
Yeah. Ndio.
Sasa sijajua tunaishiwa au vipi. Ukimwangalia Kofi, ukimwangalia Fally Ipupa, ukimwangalia Werrason, ukimwangalia JB Mpiana, ukimwangalia labda wapo wengi hata wakina Nyoka Longo mpaka leo wanaimba.
Yeah, wanaimba ndio akina Fally.
Sisi kwa nini watu wakifika ukomo fulani wanabwaga?
Mimi nafikiri
Yaani hata kama wasibwage basi kuna uimbaji fulani wa kifadha hivi.
yani mimi nafikiri ni kuridhika. Unajua kuridhika. Mfano mzuri, kuna mtu anaitwa Seif Keita, mpaka leo anaimba na nimeona story yake amezaliwa sijui mwaka 60 na ngapi, 64 sijui.
Ndio mzee kabisa yule dada.
Mpaka leo bado anaimba. Kwa hiyo ni kuridhika. Wenzetu hawaridhiki, wenzetu wanaamini kwamba yani kwanza wana mapenzi na muziki ya ukweli.
Naam.
Unajua ukiwa na mapenzi na muziki, King Kiki mpaka anafariki mzee wetu bado anaimba King Kiki, unajua anaumwa lakini anaimba.
Yeah. Ndio.
Ukiwa na mapenzi na muziki, yani unakuwa huwezi kuhususia muziki au kuacha muziki. Utakuwa nao tu unaimba, unaimba, unaimba. Kuna mtu mimi niwaga namwambiaga mtu mmoja, namwambia kama Mungu angemweka hai Marijani mpaka sasa hivi angekuwa anaimba yule mzee Bulldozer.
Ndio.
Angekuwa mpaka leo anaimba kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana muziki. Sasa watu wengi ukishafika age fulani mtu anaona bora niache muziki nifanye kitu fulani. Anakuwa na mapenzi, hana tena mapenzi na muziki. Na hicho ndio kinachotuangusha. Lakini wenzetu wanaamini tu hata mimi hata kama ni mzee bado muziki naupenda na nitafanya muziki.
Bwana, mambo mengi sana.
Ndio, ndio.
Mwinyi Mkuu, umewataja watu wengi sana ambao umewafanyia back na umekaa sana pale THT.
Yeah. Yeah.
Zungumza kidogo kuhusiana na maisha ya THT, mchango wake kwenye muziki wako lakini pia muziki wa Bongo Flava.
THT mimi ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu, cha kwanza kwa sababu niseme kwanza mimi namshukuru Mungu marehemu Ruge kwa sababu ni mtu wa kwanza ambaye ameona kipaji changu. Sababu kwa mara ya kwanza nilienda kwenye kipindi kinaitwa Chuchuchu, akanisikia kutoka ofisini.
Ndio.
Nakumbuka kipindi hicho 10,000 ni ya blue. Nakumbuka mpaka nakumbuka akanipa 10,000 akaniambia njoo THT.
Sawa sawa.
Siperform THT. Kwa hiyo nikatoka kipindi hicho nasoma nikaenda THT. Kwa hiyo kuanzia pale maisha yangu THT, kaanza THT.
Sawa.
Kwa hiyo THT ni sehemu ambayo imenikuza sana. Na achia mbali THT, watu wengi hawajui. Mimi nimepita mpaka Bongo Star Search.
Ndio.
Nikafika mpaka top 20. Yeah, kwa hiyo yani ni mtu ambaye nimezunguka zunguka sana sehemu nyingi. Na pia Zanzibar nikaenda kusomea pia muziki, kuna chuo kinaitwa Dau Country kama unakijua kipo Zanzibar cha muziki.
Ndio.
Nikaenda kusomea muziki. Kwa hiyo THT ni sehemu ambayo imenikuza sana. Sababu THT ndio sehemu ya mwanzo ambayo mimi nimeanza kuimba muziki wa live.
Vipi sasa THT kwenye mchango wa muziki? Kwa sababu tunaona mastaa kibao wametoka pale.
Yeah.
Mwasi tunayemzungumzia, Barnaba, Amini, wengi wengi tu wametoka pale.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. THT ina mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Sana sana. Na sio kwenye muziki wa Bongo Flava. Kuna watu wengi mnawaona wanaimba hizi bendi, wapo wengi wametoka THT ambao sio maarufu, lakini ni chimbuko la THT.
Ndio.
Nenda Zanzibar kule utakuta kuna watoto wengi ambao wapo Zanzibar wanaimba mabendi lakini ni watu ambao wametokea THT.
Wametokea?
Kwa hiyo THT ina mchango mkubwa kwenye Bongo Flava na pia kwenye muziki mwingine, sio tu kwenye Bongo Flava, mpaka kwenye utamaduni.
Sawa sawa. Okay.
Najua THT kulikuwa kuna ngoma za asili zinachezwa. Kuna watu kibao sasa hivi wapo nje huko wanacheza ngoma za asili. Kuna jamaa mmoja anaitwa Musa Vipaji Vingi, ukiangalia Msami naye sasa hivi yupo nje, kakimbia nje.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa hadi Msuva pia tulikuwa naye THT.
Hadi Msuva alipita pale. Naam.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba THT ina mchango mkubwa sana kwenye muziki huu wa Bongo Flava na sanaa kwa ujumla ina mchango mkubwa sana. Yeah.
Mimi leo sitaki tuzungumzie mambo mengi sana kwa sababu umechapa kazi mzee wangu.
Yeah. Yeah, nashukuru sana.
Hao wasanii ambao umeshafanya nao kazi kama kina Alikiba, kina nani, nani ambaye mpaka leo mna communicate ambaye hata kazi zako akiziona anaweza akawa anashtoa shauri?
Ndio. Mimi mtu wangu wa karibu sana Barnaba, Banana Zorro, na kwa mara ya miziki kwa mara ya kwanza mimi nimemshirikisha Banana Zorro kwenye taarab, kaimba kwenye taarab.
Ndio. Miziki ya miziki. Ah, ndio.
Kuna nyimbo inaitwa My Sweet ambayo tunaiachia muda sio mrefu, nimeimba na Banana Zorro, ka switch nimeenda kumuimbisha taarab.
Okay.
Yes, na pia kuna nyimbo yangu nyingine pia taarab nyingine ambayo nataka nifanye na Barnaba, nafikiri ipo tayari bado hatujarekodi.
Sawa sawa.
Kwa ni watu ambao mimi na ukaribu nao sana, ambao tunaongea sana, ambao wakiona kazi zangu ambao wananikubali sana.
Yani yeah.
Mwinyi Mkuu, kuna matamasha makubwa sana kama Sauti za Busara, Usiku wa Marafiki, kuna matamasha yanayoandaliwa na media mbalimbali.
Naam. Yeah.
Ushapata bahati ya kupanda kwenye matamasha kama main artist?
Sauti kama main artist sijawahi kupata, ila kama kufanyia watu backing nishapanda sana Zifu, Sauti za Busara, matamasha mengi sana nimekufanyia backing, lakini mwenyewe kama mwenyewe main artist sijawahi kupata na
Ushapata. Sauti za Busara ni tamasha kongwe sana na moja kati ya matamasha ambayo yanafanya vizuri sio Zanzibar tu wala sio Tanzania bara peke yake, barani Afrika, lakini nje ya mipaka ya Afrika, kwa sababu inakutanisha watu wengi sana.
kubwa sana ya. Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Tangaza utamaduni, tangaza nchi yetu, hasa visiwa vya Zanzibar.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unapenda siku moja uje kupanda kwenye jukwaa kubwa kama la Sauti za Busara?
Yaani hiyo ndo ndoto yangu, yaani hiyo ndo ndoto, na siku akikosea kunipa nafasi hawatojuta.
Ndio.
Kwa sababu nitafanya makubwa sana, na hiyo ndo ndoto yangu kubwa, siku moja kuja ku perform kwenye Sauti za Busara. Na najua Sauti ya Busara ni platform kubwa ambayo ukiperform inakufungulia mipaka mingi sana mikubwa.
Sawa sawa.
Sasa sisi kwa wasanii ambao tunaimba live ni sehemu ambayo ukifanya kweli na ukifanya kabisa, basi mimi naamini unaenda mbali sana, unaenda viral. Kwa hiyo kwangu ndoto yangu siku moja je kuperform Sauti za Busara.
Watu mnaojua sana inakuwa ngumu sana kutoboa. Yaani unajua kila kitu, yani unaimba mpaka unaimba tena. Lakini sasa ile tu kwenda kwenye yani kupop up kwa
Yeah, ni kweli.
kwenye spotlight inakuwa ngumu. Hii shida inakuwa ni nini?
Yaani sijuagi watu wanasemaga hivyo, lakini sijawahi kujuaga ni tatizo ni nini. Nasikiaga watu wanasema kwamba wasanii ambao wanajua sana kuimba waga hawasogei. Mimi nafikiri labda kwa sababu hatutulii maanani.
Okay.
Yaani muziki wetu unataka uongo uwe mwingi kuliko uhalisia.
Kweli. Sawa sawa.
Na nafikiri na watu wanatoka huko. Na kwa nini watu wanatoka? Ndio maana ukasikia watu kipindi watu wameenda kuimba ile tunzo wakaimba ovyo, watu walisema kwamba inamaanisha watu sasa hivi wana elimu, washaanza kuelewa.
Ya Trace, walisema sawa kabisa. Washaanza kuelewa.
Mimi kaimba live, yes, watu washaanza kuelewa.
Davido kaja juzi tu hapa kaimba live nini fresh.
Na watu wengi sasa hivi unamsikia, mimi nataka niende kwenye bendi inayopiga live.
Sawa sawa. Yeah, sawa sawa, Live.
Nataka niende sehemu msanii anaimba live, msanii anaimba playback, kwa hiyo wanaelewa. Nafikiri mwanzoni walikuwa hawajapata hiyo elimu, lakini sasa hivi wamepata.
Kwa hiyo tulikuwa tunawadanganya danganya sana.
Tulikuwa tunawadanganya danganya sana, lakini sasa hivi sasa wamepata elimu, nafikiri sasa hivi wataelewa sana. Yeah.
Bigi, umeoa, hongera sana.
Naam.
Maisha yako ya ndoa yakoje? Kwa sababu ilikuwa ni mahusiano ya muda mfupi tu au alikupenda kutokana na kazi au mlitoka naye mbali huyo?
Kwanza mke wangu mimi ni shabiki yangu tokea mdogo.
Ndio.
Yaani anakuwa ananiona, yani anasoma shule mimi ananiona.
Ndio.
Yaani ni shabiki yangu ambaye ananifuatilia. Kwa hiyo tulienda tukakutana, tukaanzisha mahusiano katika kipindi hichi yeye yupo nje. Tukaanza mahusiano long distance relationship.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kaanza mahusiano, tukatoka, tukaja, akaja Tanzania, tukatambulishana kwa wazee, tukaenda hivi, akarudi tena nje kusoma, akarudi hivyo mpaka nikaja nikamuoa.
Sahihi.
Kwa hiyo ni sio kitu kwamba kilitokea, ni zaidi ya miaka 5.
Hongera sana.
Yes, yeah.
Wanasema mastaa nyie ndoa zinasumbua sana, simu zinakuwa nyingi. Unaenda vipi hiyo? Watu wengine wanapiga simu hata hujakubaliana naye, lakini ndio hivyo anapiga simu, nimependa sauti yako.
Uzuri mimi maisha yangu ya kawaida na kazi natenganisha. Najua kinachotusumbua wasanii wengi, tunapenda kupeleka maisha yetu ya wanamuziki wetu au usanii wetu kwenye maisha ya kawaida, yani majumbani kwetu.
Sawa sawa.
Sasa mimi nikifika nyumbani tena nakuwa mume, siwi tena mwenye mkuu mwimbaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikifika home sasa nikiingia kwenye nani anajua ni mume, sasa anaingia yeye.
Amefika nyumbani.
Kwa hiyo vitu vyote vya usanii huwaga naviacha nyuma. Nikitoka nyumbani sasa ndo nakuwa msanii. Kwa hiyo mara nyingi huwaga napenda kutenganisha kati ya usanii na kati ya mume au kati ya baba wa nyumbani.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Na unajua unaimba muziki sehemu ambayo watu wanapenda sana maadili.
Yeah, ndio, ni kweli.
Na uzuri ni kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo wanatenganisha sana hivi vitu, yani sehemu za burudani burudani na sehemu za kukula bata ni sehemu za kula bata.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli. Za
Hii haikupi shida ukija kupiga huku bara?
Najua uzuri mimi napenda kujifunza. Mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza sana.
Naam.
Mimi waga nikipata nafasi ya kuja bara, waga natenga muda naenda kwenye club hizi, naenda sehemu wanazopiga live band, kuangalia wenzetu wanabadilikeje, wanakueje. Unajua kinachowaumiza wasanii wengi sana wa Zanzibar, waga wao wamebaki kuamini kupiga mahotelini. Kwa hiyo ukimswitch aje kupiga dau huko anaona kama mtihani hivi unakuwa.
Sawa sawa.
Unajua anaona kama kule mbona nimeenda huku, mbona muziki wake sio wa hivi. Kwa mimi ni mtu ambaye na copy na kupaste.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikienda da nikiangalia ile, nikiona kumbe wasanii wa mimi nikienda kule na mimi naleta vitu vipya. Nikichukua hivi naleta vitu vipya. Kwa hiyo nabadilika kutokana na dunia inavyotaka. Yeah.
Kuna mabendi kibao hapa Bongo na Tukuyu, Twanga, FM Academia, siyo nini.
Yeah.
Bendi ziko nyingi. Una bendi wanamuziki gani wa bendi hapo unao appreciate sana?
Mimi kuna mtu anaitwa Jose Mara.
Jose Mara wa Kimara.
Jose Mara bwana, Jose Mara katika wasanii ambao mimi na admire, yani nawatokea zamani ni Jose Mara. Wa pili Kalala Junior.
Kalala Junior.
The best kabisa, anaimba sana. Kuna mjamaa mmoja anaitwa Charles Baba.
Yeah.
Charles Baba the best kabisa.
Charles Baba Kingunge. Toles.
Charles Baba. Kuna mtu anaitwa Ali Choki, the best, naye mwimbaji.
Ali Choki. Mzee wa farasi.
Alafu kuna mwamba kabisa huyo wa jina anaitwa Mwinyi. Mwinyi Juma.
Mwijuma Muumini.
Yule jamaa anaimba. Yule jamaa kwanza anaimba. Kwanza mbishi sana yule mzee bwana mbishi sana, mbishi sana.
Mbishi. Nasikia sasa hivi ameenda Dodoma kidogo kuchukua nafasi ya ndugu yake, lakini mambo yanaenda.
Yuko Mwinyi Juma. Kwa hiyo Mwinyi Juma ni watu ambao nawaona ni brother kabisa ambao wako vizuri sana kabisa, yes.
Sawa sawa.
Na mwingine wa kumuongezea Christian Bella, the best.
Bella Obama, king of the best melody Tanzania.
Christian Bella the best sana.
Na sasa hivi ni Mtanzania mwenzetu.
Yes, Mtanzania ni yule jamaa ni fundi anajua sana.
Bwana, huyu ndo Mwinyi mkuu. Sasa tunapata burudani maana tumeshazungumza sana. Twende tuone.
Nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Sema unisame Yesu wangu, na pasitarudia mie. Nihurumie wangu, tatulie. Sema nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Wow. Asu, ayo maumbile yako yananipendeza, niwe nawe hadi milele. Asu, moyo ungekuwa nguo, ningekuwa zima, univae hadi kiama. Asu, nimekukabidhi moyo, nawe umzima, niwe nawe hadi milele. Asu, moyo ungekuwa nguo, ningekuwa zima, univae hadi kiama. We nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. So what? Sema na para maganda na para maganda na na na. Sema para maganda na para maganda. Asu, ayo maumbile yako yananipendeza, niwe nawe hadi milele. Asu, moyo ungekuwa nguo, ningekuwa zima, univae hadi kiama. Asu, nimekukabidhi moyo, nawe umzima, niwe nawe hadi milele. Asu, moyo ungekuwa nguo, ningekuwa zima, univae hadi kiama. Washa. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Sema nisame Yesu wangu, na pasitarudia. Nihurumie Nihurumie Yesu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu, mimi Yesu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Hoya chuba sema mazoea yana tabu mama, mazoea yana tabu baby, na mazoea yana tabu mama, mazoea yana tabu baby, mama yamenikuta we mama, yamenikuta mama, yamenikuta mama, yamenikuta mazoea yana tabu baby, mama, mama, mama zoea, mama, mama zoea, mama zoea yana tabu mama, mazoea yana tabu baby.
Back to the business, kipande cha mwisho kabisa mzee wangu. Hichi sasa tuzungumze muziki na mafanikio yake. Moja kati ya mafanikio uliyopata umekuwa nominated kwenye tuzo.
Yeah, sure.
Hebu zungumza na Watanzania juu ya hilo.
Nimeingia kwenye tunzo za Shining Star Awards ISSA, nimeingia kama nyimbo bora ya mwaka Rumba. Kwa hiyo kuanzia tarehe 12 nafikiri ndio dirisha la ilikuwa tarehe 9 leo wamesogeza mbele mpaka tarehe 12 dirisha la kupiga kura.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba Watanzania ambao mnaniangalia hapa kupitia TBC2 wanipigie kura kwa wingi tuchukue, kwa sababu tuzo zinafanyika Rwanda.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri nitaenda na mimi Rwanda. Kwa hiyo naomba Mungu mnipigie kura nifike kule na mimi tubebe tunzo turudi nayo nyumbani.
Sawa sawa.
Na hicho ndio kitu kikubwa.
Mwisho kabisa mipango yako, sababu hapa ni nyumbani, utakuja tena tutazungumza mipango mingine.
Yeah.
Mipango yako ya mwaka huu sasa, kwa kipindi hichi ambacho hatutaonana, unatarajia kufanya nini?
Mipango
Wapenzi wako wategemee nini?
baada ya huu mwezi huu kuisha, mwezi mtukufu, nitaachia nyimbo yangu ya hapa. Nimepiga nyimbo moja inaitwa Sina Makosa na nyimbo nyingine inaitwa Amerudi. Nitaachia hiyo Amerudi, nimeimba Kifaransa pamoja na Kilingala. Yaani huko nimepiga Kilingala, Kifaransa, Kilingala pamoja na hiyo ni maajabu.
Okay.
Yaani hiyo ikitoka sasa ndo wataelewa kuna mseto fulani.
Kuna mseto fulani hivi.
Kwa hiyo inaitwa Amerudi, kwa nimeimba Kilingala, nimeimba Kifaransa pamoja na Kiswahili. Kwa hiyo nitaachia kwa sababu hiyo ni kama nitaachia Amerudi afu Amerudi ta Sina Makosa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni kama part 1 na part 2.
Sawa sawa. Na part 2, sawa sawa.
Kwa hiyo nitaachia hizo nyimbo, kwa hiyo wakae tayari kuzipokea. Nitafanya pia video kali, wakae kupokea kwenye video kali sana.
Sawa.
Yeah.
Mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
Mimi kwenye Insta natumia official Mwinyi Mkuu, TikTok natumia Mwinyi Mkuu na Facebook pia natumia Mwinyi Mkuu.
Inakusaidia lakini mpaka mimi tukakutana huko.
Inanisaidia, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Tumekutana mimi na wewe tumekutana huko, inasaidia.
Inasaidia kwa kweli.
Inasaidia. Alafu na wewe yani wewe ni mwanamuziki. Sio tuseme wewe ni mwanamuziki, yani wewe ni mtu ambaye unajua, unawajua wanamuziki.
Nipo kwenye industry. Yeah. Naam.
Unajua ni ngumu sana kuniona kuona jamaa na kitu ni ngumu sana, unajua.
Yeah. Ana kitu.
Sio watu wote wanaona kitu. Mtu anaonaga kile kitu ambacho anakiona kipo juu tu. Kile ambacho, kwa hiyo nakupa sifa sana, nakupongeza sana bro.
Shukrani. Haina noma, na hapa ni maskani, kwa hiyo anytime mzee.
Yaani umefanya kitu kikubwa sana.
Yaani kama unajua, na hata mtu mwingine anayetazama TV yako sasa hivi muda huu, kama unajua kuimba sisi tutakuona uliko, lakini pia unaweza ukatutafuta, tunafanya kitu.
Nitakaribia. Yeah. Yani kweli. Yani kweli kabisa.
Mimi nataka utuage kwa vocal tu fulani hivi zuri tu yani, ili mimi niage niondoke. Yaani mimi nataka nipate, yani kuna vocal ambayo Mwinyi hata ukiamsha usiku, iwe ya kwako au iwe ya mtu, useme kabisa hii una appreciate.
Yeah.
Nataka unipigie hiyo vocal ambayo hata kama sio yako, unasema hiki kitu kilitengenezwa kidogo tu.
Okay. Solemba, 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 nitakuwa nikifika nyumbani kwako, aibu nilopata ni kubwa sana, ahadi nilopewa ilivunjwa, oh, hata bila kosa.